Mabadiliko ya sera na mitaala ya elimu Tanzania ni dhamira ya serikali kuinua ubora wa elimu na kuweka mifumo itakayowezesha Watanzania wengi zaidi kujitafutia maarifa ili kuchangia maendeleo ya taifa. Sekondari Huria ni miongoni mwa maeneo yanayoguswa na mabadiliko ya sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Wanafunzi wa kidato cha pili katika sekondari Huria sasa watafanya mtihani wa kila somo ili kufuzu kuingia kidato cha tatu na cha nne kwa maana ya QT, tofauti na ilivyokuwa hapo awali ambapo walifanya maswali matano ya masomo matano tofauti ndani ya mtihani mmoja. Maana yake kila somo swali moja. Pengine hii ni sababu iliyofanya baadhi kuamini kwamba mtihani wa QT ni mgumu.
Kuna mtu alikuwa anafanya ule mtihani karibu miaka 3 hajatoboa, watu wenyewe wanavyozungumzia. Sisi tunaotunga tuliona ulikuwa kawaida, ndio maana tukasema ni mtihani wa maarifa. Kwa hiyo tunaposema QT qualifying test, maana yake ilikuwa inajumuisha katika area mbalimbali. Utatahiniwa pale English, utatahiniwa pale science, utatahiniwa pale historia, lakini iko ndani baadhi ya vipengele vidogo vidogo.
Na changamoto kubwa ni kwamba wanafunzi walikuwa hawatilii mkazo masomo. Yaani anaona okay, hata nisiposoma kwa kuwa ni swali moja tu nakutana nao, yani notes zote hizi, topic zote hizi, mimi naenda kukutana na swali moja. Kwa hiyo wengi wao walikuwa wanasoma tunaita kwa kubeti. Ina maana wanafunzi akiingia kwenye ule mtihani lile swali kama halijui, basi huyo mwanafunzi amefeli. Kwa hiyo hicho ndo kilichokuwa kinafanya watu wengi na hiyo dhana ikajijenga kwamba mtihani wa QT ni mgumu, lakini mitihani sio migumu.
Shule ya sekondari Huria British School iliyoko Mwenge, Dar es Salaam, wameyapokea mabadiliko haya kama fursa kwao kuwajenga wanafunzi wao kitaaluma zaidi.
Na pia tumejipanga vizuri hata kwa upande wa walimu pia, kama alikuwa anafundisha nifundishe vile vitu vya msingi tu vya msingi tu, ili mwanafunzi akifanya mtihani labda ndo akutane navyo, ina maana hiyo zana imetoka tena. Au wengine walienda mbali wanasema chukua concept tembea. Kwa wanafunzi pia na kwa walimu, mwalimu anatakiwa awafundishe wanafunzi kila kitu, kwa sababu mtihani wake ataokutana nao utakuwa umejumuisha kila kitu ambacho alitakiwa asome darasani. Kwa hiyo hiyo imepelekea walimu pia na wanafunzi tubadilike.
Kasto Kulwa aliyekaa mtaani kwa miaka 4 kabla ya kuamua kurejea shuleni kupitia mfumo huu wa sekondari Huria anajiandaa na mtihani wa kufuzu kuingia kidato cha tatu na cha nne Oktoba mwaka huu, akiufurahia mfumo mpya wa mtihani.
Mwalimu alikuwa na uwezo wa kufundisha na siwezi kumaliza syllabus, lakini kwa mtihani wa sasa naona ni mzuri sana, kwa sababu mwalimu yuko kwanza lazima awe very serious kwenye ufundishaji wake, umeona, na aweze kumaliza topic. Lakini sasa hivi inatusaidia, kwanza inatujenga. Endapo mimi mwakani nikiingia form 4 sitahangaika, kwa sababu kwanza nitakuwa nimemaliza syllabus. Alafu pia vitu hivi hapa sitahangaika kwa sababu nakuwa navijua, na hivi vitu vidogo vidogo vinakuwa vinatusaidia huko mbele.
Kikubwa zaidi, mitihani yetu ya saizi imebadilika, imekuwa competence based, inapima uelewa wa mwanafunzi, mwanafunzi ameelewa nini.
Hakuna anayepaswa kuachwa nyuma, ndio matarajio ya utekelezaji wa sera mpya ya elimu Tanzania. Faraja Sendegeya, na hii ni makala ya Ufunguo.